Hello my besties, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching me from. Yeah, hope you're good. I'm also fine. So welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's your first time to click to this video, please do what subscribe, like the video. Don't forget to turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to view my videos. To all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. To my new subscribers, once again, welcome and feel at home. So guys, let's rush to the video of today. You don't want to waste your time. So guys, so the video of today, it's about Dem wa Facebook and alionekana amejitokeza pale kwa mitandao yake and akaweza kupost video moja pale. So guys, kwa ile video Dem wa Facebook alikuwa na she was just thanking her fans kwa kukua true na kumsupport for that long. And guys, si wengi wanaweza jitokeza and washukuru, unaambiangwa unaweza fanyia mtu kitu kubwa sana na ule mtu akose kurudisha shukrani, but for Dem wa Facebook aliona ni vyema kuja ashukuru mafans wake cause they are like a second family to her and wamemshikilia sana, cause guys, without fans then angekuwa hapo, yeah, angekuwa pale cause yeah, sisi mafans wana watch and hapo ndo anapata ka something. So she was very happy and akawa wish a good health, ndio pia this new year 2025 ikuwe ni mwaka ingine pia mtazidi kumsupport, and amesema that mbio ni ile ile, ni spidi kidogo tu ataongeza, but kufanya kazi nao atachapa kazi hata wafail, cause pia nyinyi hamjamfail. So if you are team Bebii, if you ni fan wa Bebii, fan wa Obinna, please keep with the support, keep on supporting our girl cause anafanya kazi fit and we are eager to see what atatuandalia 2025. Of course 2024 ilikuwa mwaka yake ya breakthrough after Oga Obinna kukuja and kumshikilia, that is when nyota yake ilianza kung'aa and ikazidi and ikazidi, cause ilikuwa like deal after deal after deal, hakuwa anapumzika. Hata nyinyi guys mnajua that hakuwa anapumzika, na pia boss wake Obinna hakuwa anapumzika, walikuwa all over working together, wakipata deal huyu anakimbia, huyu anakimbia. That's why mliona events zingine za Dem wa Facebook Obinna hakuwa na make, like ile ya birthday ya kumake and ya kumkujia airport ya kumake, but of course alikuwa na genuine reasons as to why hakuwa na make. Alikuwa busy sometimes, angekuwa around Nairobi, he was always outside Nairobi, let's say like Eldoret, Kisumu and hivyo tu, yeah. So msikuwe na wasiwasi, our girl ametuhakikishia that hata to fail, she will work harder in 2025. Yeah, hatachoka, hatatuangusha na pia sisi tusimwangushe. So guys, tell me what you think in the comment section. Drop your honest opinion in the comment section. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Like this video and turn on the notification bell for more videos so that anytime I post, YouTube wataku alert and tutakuwa kwanza kuwatch. So what do we say? Bye bye.